Kutumbua watu. Mwenyewe mzee wa majipu si alikuwepo? Wakati mwingine jipu linakuwa limeiva mno, mheshimiwa mbunge, lazima tutumbue. Isipokuwa nachosema mimi sipendi kuiga kunya kwa tembo. Kwa hiyo huyu rafiki yangu anayetuibia huyu, kamwambieni amekuja mkuu wa mkoa mpya, anatoa mkono wa heri, usiuzabe. Mkono wa heri hauzabu, tunaelewana vizuri? Mambo tufanye mapya. Na nakuomba hivyo hivyo Mheshimiwa DC, mpeni nafasi. Mpeni kwanza mkono wa heri. Lakini mwambie salamu za mkuu wa mkoa, badilika. Na wewe una familia yako na sisi tuna za kwetu. Badilika tafadhali, tusitafutane ubaya. Afande OCD, kuna haja ya kutiatia watu ndani. Lakini ikibidi tutafanyaje bwana? Watu na mbunge wao wameanzia kwa mwenyekiti. Unielewe mimi ninavyokasirika. Wameanza kwa mwenyekiti, wamepata kiwanja. Wamekuja kwa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani Wenga, wamechanga hela zao. Wamekuja kwa mheshimiwa mbunge, wamepata chochote. Mama aliyenipa mimi ukuu wa mkoa naye kaleta milioni 50. Alafu kuna mtu anazichezea chezea hapa. Hapa sinatakiwa niondoke na mtu. Ndio. Lakini natoa mkono wa heri. Sawa bwana? Sisi si watu wabaya. Mtu mmoja mbaya tumpe nafasi. Lakini tunampa moja tu. Unajua ananitafuta ubaya. Hivi mnanielewa vizuri lakini? Hivi Mungu akupe nini? Kiwanja umetoa wewe mwenyekiti, mimi nikuwepo. Mheshimiwa mbunge wewe ndio umetoa hela, mimi nikuwepo. Mwenyekiti cancel. Mama Samia, wote wameleta kila kitu. Mimi kazi yangu nimepewa jiwe la msingi. Alafu kuna mtu anasumbua huko. Hivi mnanielewa lakini? Sasa mpaka sasa hivi naomba tu niwahakikishie huyo rafiki yangu aliyesumbua, mimi binafsi namuonea huruma sana. Namuonea huruma kwa sababu sasa unajua kwanza mtu anapokuwa anasumbua halafu anatuibia halafu anasema kwamba mnifanyi kitu. Mimi kwanza la hakika chaula jala naye. Lakini kwa huyu unaona alivyo baba wani. Wale wanaangalia sinema za kizungu, yuko mtu anaitwa James Bond, si anafanana kama Mheshimiwa mbunge, mimi namuonea huyu mwizi. Namuonea huruma sana na nashukuru Mungu kwa sababu gani? Na DC mzuri kweli. Hata kwangu hatafika yule. Huyo mtu nakuhakikishieni kwangu hatafika. Na tumeshaongea kiasi cha kutosha. Mheshimiwa DC atashughulika na yule mtu. Alafu unajua siku hizi umri wangu umekuwa kuwa mheshimiwa mbunge. Huwa nataka mpaka nisikie na huku na huku nako nisikie, lakini
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.